Nianze tu kwa kuwapa salamu za pongezi viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jambo kubwa ambalo tumelipata wiki hii, wiki iliyopita, la kuingia katika historia toka uhuru ya mkoa wa Dar es Salaam kutajwa miongoni mwa majiji 6 yanayofanya vizuri kwa usafi katika Afrika. Dar es Salaam yametajwa majiji 10 yanayofanya vizuri kwa usafi katika Afrika. Dar es Salaam inakuwa ya 6. Tulizoea kutoa mifano, bora twende Durban, bora twende si wapi, bora twende wapi. Inawezekana na imewezekana kutokana na ushirikiano na mshikamano na umoja wa viongozi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na imewezekana kwa sababu pia mbili za maandalizi mazuri. La kwanza, kuwapanga vizuri wafanyabiashara. Huwezi ukawa na mji mzuri kama hujawapanga watu. Kama watu wanafanya biashara holela, kutakuwa na uchafu. Lakini tumewapanga vizuri, tumeshirikiana vizuri, lakini kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam imetupeleka juu mpaka kuwa jiji la 6 katika Afrika. Kila mmoja ajipige kifua na kumwambia mtoto wake hata mjukuu wake kwamba tutakumbukwa katika rekodi hiyo kwamba tumeweza kufanya jambo kubwa. Sasa hatuwezi sisi Dar es Salaam tukashindwa zoezi hili. Dar es Salaam yetu tunaijua, hatujawahi kushindwa jambo. Mimi nasema nina watu. Nina watu, lakini watu kweli wa kazi, sio mashabiki, watu wa kufanya kazi. Dar es Salaam tunafanya kila jambo vizuri. Kwa mfano, katika elimu tunafanya vizuri, katika mapato tunafanya vizuri, katika usafi tunaongoza. Tena sasa niwahurumie waheshimiwa madiwani ambao wanapanga labda useme tunaomba tukajifunze usafi wapi, wanatakiwa kuja kujifunza Dar es Salaam. Nyie tafuteni jambo lingine. Maana madiwani mkitengeneza sasa hivi muondoe kabisa swala kwamba tunaenda kujifunza si Moshi usafi, si wapi. Mnatakiwa watu waje wajifunze Dar es Salaam. Nyie nendeni mkajifunze mambo mengine, beautification, si kitu gani, kitu gani, very specific. Lakini swala la usafi hapa ndo shule ya usafi katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wote wanakuja hapo. Kwa hiyo ni washukuru sana viongozi kwa mshikamano huo, na kwa kweli tumeagizwa tufanye jambo hili. Mimi na imani kubwa sana na nyie tutalifanya vizuri, na tunataka Dar es Salaam iongoze. Sisi tunataka Dar es Salaam iendelee kujipambanua, kwa sababu anwani za makazi, yani ni kama umeenda Marekani, hapa ndo Washington labda umeshuka, au New York. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo uso, ndo njia kubwa. Kwa hiyo lazima iwe na mfano, mtu asihangaike kwanza kujua location yako, address yako, yani ikajulikana ndo mji wa mfano. Kwa hiyo kwa uongozi tulionao, mimi naamini Dar es Salaam itafanya vizuri.
Sensa hii ya mwaka 2022, ukweli kama mlivyomsikia mkuu wa nchi, inatakiwa tujibane na sensa ifanyike vizuri. Tujibane, lakini sensa ifanyike vizuri. Kwa hiyo sisi tunatafuta hela kwa watu wengine nje ya serikali 30%, na ile hesabu yake si ndogo. Sasa unafanyaje? Kamisa kumbe kazi yake moja ni kutafuta hela za sensa.
Hiyo kazi niliposikia nikachanganyikiwa. Lakini tulikuwa na mabalozi wachache pale kuzungumza nao, na nchi nyingi zina tatizo la kiuchumi, lakini kiujumla ni kama wanafikiria au wanakubali kwanza swala la sensa sio la nchi moja. Swala la sensa inatumika duniani kote. Kwa hiyo sio kitu ambacho unasema labda tunaenda kuomba, hapana, tunapenda kushiriki, washiriki. Na hivyo hivyo hata watu wetu wengine lazima washiriki. Kama hii kazi ambayo mnaendelea kuifanya, msione aibu, kuna watu wako hapa pa ndugu zetu, tukiwafata vizuri watashiriki, kwa sababu kuweka anwani za makazi, wewe una mambo yako makubwa makubwa, una anwani, unavamiwa, unapiga polisi, polisi wajua wapite wapi. Kumbe ukipata address ya makazi, mkipiga simu polisi chita ameshafika. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo si kitu cha mtu moja moja ama cha mkuu wa mkoa nani, ni jambo letu. Ni jambo letu wote, anwani za makazi ni jambo letu. Yaani tulikuwa nchi moja ambayo tupo lakini hatupo. Na naweza kujificha kwenye kichaka kwa sababu naweza, lakini kwa hii itatupa amani, itatupa utulivu, itatupa mtu kujiheshimu. Mimi natoka nyumba fulani. Hata ukimwambia mwenzio nataka kwenda mahali fulani, unajua tu unampigia simu, fuata hii, fuata, unafika. Hata mwenyewe unapomtambulisha mtu unatumia maneno machache na mtu atafika. Pia itasaidia mambo ya squatter squatter hii nayo yaanze kupungua. Maana mwingine sana unapima ramani juu ya rufu ya mwenzake, vitapungua. Sasa sisi tunashukuru kwa sababu uhusiano mkubwa uliopo kati ya hii anwani ya makazi, na bahati nzuri anwani ya makazi inachukua na ile sensa ya majengo, kwa sababu safari sensa iko ya watu, iko anwani ya makazi, iko na majengo. Lakini kwa maana hii zoezi litakombaini majengo na anwani za makazi na uzuri zaidi wa kusanyaji data. Kwa hiyo atakapokuja sensa itakuwa rahisi sana. Kwanza mahali pa kwenda panajulikana, habari zingine tayari zimo. Kwa hiyo sisi zile tutamalizia zile ambazo ni muhimu tu. Kwa hiyo sisi tunaomba kabisa, swala hili ni swala la uzalendo, sio swala la nani ni nani kupata, hakuna cha kupata, ni uzalendo tu. Sisi kwa zoezi la sensa tumefanya mgawanyo wa maeneo ya kuhesabia watu, mikoa karibu yote imeisha. Tuliacha kwa makusudi Dar es Salaam kusudi wale wataalamu wanaotoka waliomaliza mikoa mingine watakuja kushirikiana na wale ambao Dar es Salaam kusudi tuweze kulishambulia hii katika muda wa mwezi mmoja, kwa sababu si deadline yetu ya kugawa maeneo ni mwezi Machi, lazima hiyo imekwisha kusudi tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo tuliwaleta hawa vijana kutoka huku, tulikuwa tunawafuata kuwatembelea, yaani kama kawaida, hakuna wanacholipwa cha maana. Na nyie Dar es Salaam mnaweza kutembea kwa mguu, kule mahali saa nyingine hata baiskeli hakuna, hata chochote hakuna, unabidi utembee kwa mguu kupanda milima na kupata kona. Ukiwaangalia wanasema mama, tuko vizuri, hamna changamoto, hakuna changamoto. Ukiangalia mwenyewe unasema mama, hapa hapana. Kwa hiyo ni uzalendo jamani. Nakuombeni sana, ili zoezi mkienda kiuzalendo litafanikiwa hili. Litafanikiwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Ingekuwa tukaenda kwa mujibu pale, kulikuwa na bilioni 700 na zaidi ya kufanya anwani za makazi. Imerudi nayo tutakaochangia serikali ni bilioni 28 tu kwa nchi nzima. Kwa hiyo nyongeza ni hizi mnazofanya wenyewe, nyongeza nyingine ni kujitolea, nyongeza nyingine ni kujinyima, nyongeza nyingine ni uzalendo. Mimi naamini kabisa nchi itang'aa. Na kama mlivyosema, ukiwa vibandiko vinavyofanana inapendeza, lakini pale pasipowezekana basi ndio kuandika ukutani, na mtatusaidia kwa sababu sasa ya majaribio walipoandika ukutani watu walikuwa wanafuta. Kwa hiyo swala waliosema hapa kwamba uelimishaji wa watu ni muhimu sana.
Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, kwa namna ambavyo tumejipanga kufuatia maelekezo yale mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoyafanya kupitia kwenye kikao na wakuu wa mikoa kule Dodoma. Kwa hiyo sisi kama mkoa, mara baada ya kikao kile tulikaa na wataalamu wetu tukaandaa mpango kazi ambao leo tuko tayari kuwasilisha kwa namna ambavyo tumejipanga ili kukamilisha kwa ufanisi na kwa uharaka mazoezi haya yote mawili, kwa maana zoezi la anwani za makazi pamoja na swala la Sensa za watu na makazi pia. Kwa hiyo nisingependa kutumia muda mrefu. Wataalamu wetu kwenye kila wilaya kuna namna ambavyo wamejipanga kwenye kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa uharaka na kwa ufanisi, na kama ilivyo utamaduni wetu Dar es Salaam huwa mara zote tumekuwa ndo waongoza njia. Kwa hiyo wataalamu wetu watatupitisha kwa namna ambavyo tumekwenda kwenda kufanikisha. Na zoezi hili walishalifanya wakurugenzi pamoja na timu zetu za wataalamu, kwa maana wataalamu wa mkoa na wataalamu wa wilaya zote, na hatimaye wakarudi wakakaa na wakurugenzi. Kwa hiyo leo ndo tuko hapa kwa ajili ya kupokea huo mpango kazi.
Anwani za makazi ni namna gani inaweza ikatambulisha mahali mtu alipo, anapopatikana au anapofanyia biashara au anapoishi. Mfumo huu faida zake zinajulikana, kila mmoja nadhani anazitambua, na utekelezaji wake kama tulivyopata maelekezo kwamba unatakiwa kukamilika ifikapo Mei kwa ajili ya kurahisisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kama mratibu mkuu wa mfumo huu imefanikiwa kutoa uelewa na kutoa elimu kwa watendaji na wataalamu katika mikoa na halmashauri zote nchini. Kwa hiyo kila halmashauri tayari ina wataalamu ambao wameshapata mafunzo ambayo yatasaidia katika utekelezaji katika halmashauri zote nchini. Wataalamu hao watashirikiana na kamati ambazo zinapaswa kuwa zimeundwa katika halmashauri. Nilisikia mipango kazi ya wakurugenzi, sijasikia kama hizo kamati zimeundwa, lakini panapaswa kuundwa kamati za anwani za makazi katika kila halmashauri, ambazo kamati hizo sasa zitasaidia usimamizi katika halmashauri, lakini zitashuka mpaka kwenye ngazi ya kata na mitaa ili kurahisisha utekelezaji. Hawa wataalamu waliopata mafunzo katika ngazi ya mikoa na halmashauri watapaswa kutoa mafunzo kwenye ngazi hizo nyingine za chini yao, ili kila mmoja apate uelewa namna gani anaweza kufanya kazi hii ya anwani za makazi, kwa sababu ziko kazi kubwa za aina kama tatu. Kuna kazi ambayo itakuwa ni ya kuainisha nyumba, kwa sababu hizi nyumba, ili namba ipatikane kwenye specific nyumba, kuna utaalamu wake wa namna ya kuziainisha. Kuna zile ambazo ziko kwenye barabara zilizonyooka, kuna utaalamu wa kuziainisha, lakini zile ambazo zimekaa kwa mtindo ambao ni wa zigzag, kwa maana ya maeneo ambayo hayajapangika kwa njia au barabara, pia kuna namna ya kutoa ya kuziainisha zile nyumba ili kupata namba halisi ya ile nyumba. Kwa hiyo utaalamu huu umeshatolewa kwa wale wataalamu walioshiriki katika mafunzo kwenye kila halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Dar es Salaam ina kata 36 na mitaa 159. Idadi ya kaya ni 486,138. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tuweze kuifanya kazi hii tutahitaji wakusanya data 318 na muda wa utekelezaji kulingana na mpango kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni siku 60. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakusanya data hawa tutawawezesha kwa kuwalipa mishahara yao kama ambapo kiwango kilichokubalika, pamoja na kuwawezesha na bando ili waweze kuwa online kwa ajili ya ukusanyaji sahihi wa taarifa hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepanga ratiba kwamba siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa pili 2022 tutawajengea uwezo watendaji wa kata pamoja na mitaa. Tarehe 21 mwezi wa pili 2022, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakusanya taarifa watajengewa uwezo ni namna gani watakwenda kuifanya kazi hiyo iliyokusudiwa. Tarehe 23 mwezi wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kuanza kukusanya takwimu hizo, na kwa sababu tumesema tunahitaji siku 60, basi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 4 2022 tutakuwa tumemaliza. Nikuhakikishie kwamba Mkuu wa Mkoa tumejipanga vizuri, na katika kuwezesha tu zoezi la ukusanyaji wa taarifa, kwa sababu tutakuwa na wakusanya data 318, tutakapowalipa mshahara tutahitaji milioni 286 na laki mbili na bando litahitaji milioni 19 na elfu 80. Kwa hiyo jumla tu ya lile zoezi ni milioni 305 na elfu 80. Lakini pia yako mahitaji mengine ambayo tutakaa na kuweza kuiwekea ratiba yake vizuri. Kwa hiyo tunaamini bajeti hii itaongezeka, lakini kwa kazi ambazo ni za msingi katika kukamilisha zoezi hili.